Risaramanda rokoshika basika rimanda sirikarobosha. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu, asante Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwema kwetu, Mungu wa ajabu. Matendo yako ni makuu Jehova, unatisha kama nini Roho Mtakatifu. Wanao na watoto wako tuko hapa Bwana asubuhi ya leo. Tunakutukuza kwa sababu ya wema wako na fadhili zako za ajabu kwetu. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutuhifadhi, asante kwa kutupa neema. Tumeiona baraka yako na utukufu wako. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Mungu akubariki sana. Kama ndio unafunguliwa channel hii, Prophet Thadeo anaongea. Na kama bado hujasubscribe, subscribe channel hii ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na majira ya usiku, maombi ambayo yamesaidia watu wengi sana. Lakini copy link hii, share kwa rafiki yako, kwa jamaa yako, kwa ndugu yako, kwa rafiki yako. Utaona vile ambavyo unagusa watu wanapofunguliwa, wakiponywa, na wewe utakuwa umefanya kazi ya Mungu ya kuhubiri Injili. Usisikilize peke yako, sikiliza na rafiki yako na ndugu yako na jamaa yako. Itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Bwana. Mungu amenipa neema nichukue nafasi kukuomba sana. Mahali popote ulipo, kama hujaingia kwenye maombi, basi hakikisha unaingia kwenye maombi siku ya leo. Tuko kwenye siku 10 za kufunga na kuomba, na ni kufunga kwa masaa 12. Kwa hiyo kama hujafunga basi funga, na tunakutana saa 4 kamili usiku. Ni maombi maalum ya kutoka, na utamuona Yesu Kristo saa 4 kamili usiku. Tutakuwa live kupitia Prophet EM. Thadeo hapa hapa, na tutakuwa tuna maombi makubwa sana, ni maombi ya ukombozi. Mungu ametupa neema kuendesha maombi haya asubuhi ya leo. Niombe kama unapitia changamoto na unatamani tuweze kushiriki pamoja na wewe kwenye changamoto zako kuombea, basi tuma kwa namba ya WhatsApp ya 0679645759 ambayo iko hapo kwenye screen. Lakini ni muhimu sana unapofuatilia maombi haya, jiunganishe pia na sadaka yako kupitia 0756934903 kila siku asubuhi ili kufungulia neema ya kila siku. Na kama uko nje ya nchi basi anza +255 na sadaka yako itafika kabisa. Tunayo project kubwa ni kushirikishe ya milioni 57 kwa ajili ya kazi kubwa ya kununua vyombo vya huduma. Naamini kabisa wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu amewakusudia kufanya kazi hii. Usiache kufanya hii kazi. Baadaye utasikia tangazo, na hebu shiriki pamoja na sisi, gusa hii baraka, utamwona Mungu kwa namna ya kipekee akifanya kupitia kazi ambayo utaisimamisha kwenye madhabahu. Mungu amenipa ujumbe mkubwa asubuhi ya leo. Ujumbe huu Mungu amenipa ni Bwana, Bwana nitakase. Kwa nini tunamuomba Mungu wa utakaso? Tunamuomba Mungu wa utakaso kwa sababu nyingi sana. Kwa sababu gani tunamuomba Mungu wa utakaso? Natamani nipitie maandiko kidogo kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 28 mstari wa 13. Tunaomba utakaso kwa sababu sisi ni mwenye dhambi. Na kwa nini tunaomba utakaso? Sisi wenye dhambi, kwa maana yake Mungu huwa shughuliki na watu wenye dhambi. Na unaweza kujiuliza, mbona naishi, mbona nakula, mbona nakunywa? Viwango ambavyo Mungu anataka kupeleke sio hivyo ulivyo navyo sasa. Maovu yako wakati mwingine yamekufarakanisha wewe na Mungu. Hata wakati mwingine ukiomba hataki kusikia. Yaani hata ukiomba hataki kusikia. Mungu anawahudumia watakatifu. Kwa hiyo lazima utembee kwenye utakatifu na muombe Mungu, naomba unifanye kuwa mtakatifu wako. Kama unataka Mungu akubariki, kama unataka Mungu akufanikishe, kila siku asubuhi omba maombi ya utakaso. Utamuona Mungu sana.
Ita damu ya Yesu, omba maombi ya utakaso, jitakase, mwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili, sifai, naomba unitakase, naomba unioshe. Na utashangaa vile unaomba hii maombi ukiwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Utashangaa njia zako kila asubuhi zinakuwa ni nzuri za mafanikio, kwa sababu ulianza na toba. Hakuna nguvu kubwa nguvu ya toba. Mithali 28 mstari wa 13 anasema, afichaye dhambi zake atafanikiwa. Umenisikia? Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Umeona? Kwanza kuna hatari ya kuficha dhambi. Yaani kuna hatari ya kutoomba utakaso. Maana yake anasema afichaye dhambi hatafanyaje? Hatafanikiwa. Kwa hiyo kumbe kufanikiwa kwetu kunategemea kiwango tumenyenyekea na kutubu. Yaani nirudie, mafanikio yetu ya kimwili na ya kiroho, tunatafuta Mungu atufanikishe, Mungu atuinue, Mungu atubariki, lakini afichaye dhambi atafanikiwa. Umeona hiyo siri? Maana yake ukificha dhambi hautafanikiwa. Wewe ni mzinzi, wewe ni mwasherati, wewe ni mwizi, wewe ni msengenyaji, wewe ni mtu mwenye hasira, wewe hautembei katika kusudi la Mungu, you are not a righteous. Hautembei katika neema ya Mungu. Inawezekana wewe sio mwizi, sio mwasherati, sio nini, lakini una vitu vingi ambavyo havimpendezi Mungu. Umeelewa? Haujasamehe, huwezi kusamehe, bado ni makosa. Yaani kuna dhambi nyingi sana ambazo tunazifanya wakati mwingine zinatufungia sisi baraka. Ifike mahali mwambie Mungu, naomba unisamehe na kunitakasa. Utaona kama vile hatima yako haitabadilika. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Isaya, umeona mstari ule wa 16, Isaya 1:16 anasema hivi, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu na matendo yenu yasiwe mbali na matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Unaona, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, patieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Anasema mstari wa 18, aya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Naweza kuona. Kwa hiyo Mungu anatoa wito kabisa, njoni mjitakase, na anaeleza juu ya mema yatakayopatikana baada ya utakaso. Umeelewa? Lakini anazungumza mabaya yatakayokupata baada ya wewe kukaidi. Asubuhi ya leo tumenyenyekea mbele za Bwana, tunaomba rehema na utakaso kutoka kwa Bwana. Yesu aturehemu, rehema zake pekee ndio za kutusaidia. Atutakase asubuhi ya leo. Kama uko pamoja na mimi na unatamani kuomba toba ya kweli, toba ya kweli, ninaomba uinue mkono wako wa kulia na nifuatishe maombi haya. Nikiomba maombi haya, ukimaliza hii toba utashangaa unaachiliwa. Sema, Baba yangu, Baba yangu, nimenyenyekea mbele zako Yesu Kristo mwana wa Daudi. Roho Mtakatifu, wewe ni mwema kabisa. Ni hakika pasipo wewe mimi siwezi neno lolote. Na ninakiri ya kwamba mimi ni mkosefu na nimetenda dhambi na nimekuasi na nimekuacha Bwana. Matendo yangu yamekuwa maovu mbele yako, hata uso wako hautaki kunitazama. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, naomba unisamee kabisa na kunitakasa kwa damu yako ya thamani. Baba, nirehemu sawasawa na fadhili zako. Nioshe Bwana Yesu kwa rehema zako nyingi. Nitakase Baba yangu kwa rehema zako.
Ninajua kabisa mimi ni mwenye dhambi. Naomba unioshe kwa damu yako ya thamani. Hata kinywa changu kitakase, hata mawazo yangu yatakase. Baba, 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 nisamee, nirehemu Bwana Yesu. Nifutie hatia zangu zote kwa damu yako ya thamani. Nifutie makosa yangu yote kwa damu yako ya thamani. Ee Roho Mtakatifu, naomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Nisamee Baba yangu, nirehemu Baba yangu, nioshe Baba yangu, nitakase Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Roshanda ramando robosika. Anza kuomba rehema mbele za Bwana. Nyenyekea, mwambie Bwana nisamee. Ninaomba neema ya utakaso. Roshanda rama korabashika. Baba yangu, Baba yangu, tuko mbele zako Bwana. Mesema afichaye dhambi zake atafanikiwa. Wanao na watoto wako tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunaomba neema ya utakaso. Tunaomba neema ya utakaso. Rikanda ramando rosaka. Rabando rokoria basinde. Rikanda ramando rokoria basika. Rikanda rababasanda rabakoria. Riando sikarando rokoshan. Riando sikaramanda rikasa. Rababasanda rabakorabasha. Rababasanda ramando rikari. Riando rikari basanda rabokori. Rashanda ramando rokoria basika. Rikanda ramando rokorabasa. Randa ramanda rikaraboshika. Baba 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 baba. Rababa sinda rakarabash. Radarababa sanda rakar. Randa rabobo shanda rabari. Rikanda rababa sanda. Randa rababa rika. Rikarabobo shanda. Randa rababa rika. Rabo sanda rika. Randa ramamandara. Rikere sendere. Randa rababa rika. Riasanda rabo shaka. Ramando rika rosha. Rababari akanda. Rende sekiriko. Rianda ramasika. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Rema zako, rema zako. Rema zako, rema zako. Rema zako, rema zako. Mungu wa utakaso. Mashika baba baba. Baba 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 baba. Ruhusu rehema zako juu ya maisha yangu. Baba, nitakase Jehova. Nitakase Baba yangu. Nitakase nikambaye niko. Nitakase Bwana mabwana. Nitakase Mfalme wa falme. Nitakase Jehova Nisi. Nitakase Simba Yuda. Nitakase Mfalme. Rikando rabataraba. Rika yanda sika. Mandoria mandorika. Rabosha karnaraba. Riasikanda rika. Rika masinda. Mandora mashika. Rababari kanda. Risaka yanda sika. Baba baba baba. Tunasihi rehema zako. Tunasihi rehema zako. Mungu wa utakaso. Mungu wa utakaso. Oh my Jesus. My Jesus. Masikato. Reke masika. Sante Bwana, asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Baba yangu. Asante nikambaye niko. Asante Mfalme wa falme. Asante, asante Bwana. Kwa neema ya utakaso. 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 Oh, asante Bwana Yesu. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuomba maombi haya. Nichukue nafasi hii kukualika sasa kwa ajili ya sadaka maalum kabisa ambayo unaomba ndani yako kwamba Mungu kupitia sadaka hii afanye jambo asubuhi ya leo, maana Biblia inasema mkizungama dhambi zenu mutafanikiwa. Asubuhi ya leo nataka nikufungulie malango. Amini, baada ya toba hii neema ya Yesu Kristo tayari imeshadhibitika na unaenda kufanikiwa sana Maana anasema hata mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kamata sadaka yako, inua mkono wako, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, nimebeba sadaka hii asubuhi ya leo, nimetii, ninaomba mema ya nchi yatokayo kwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Chukua sadaka yako ipande kwenye namba ya 0756 934 903, na kama uko nje ya nchi anza +255, namba iko kwenye skrini hapo. Na Mungu akupe mema ya nchi. Toba uleta neema, uleta utukufu, uleta kuinuliwa. Naomba na wewe Mungu akuinue asubuhi ya leo ukafanikiwe sana. Endelea kujoin na maombi, tutakutana baadaye ile majira ya saa 4 usiku ili tuweze kusimama na kuomba pamoja. Mungu akubariki sana. Naomba nikuachie na tangazo hili, na wewe naamini ni miongoni mwa mtu ambaye Mungu amekusudia kuifanya kazi hii na kuibeba project hii. Shalom, shalom, shalom. Nikualike sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambako mamia ya watu kutoka nje na ndani ya Tanzania wanahudhuria katika madhabahu hii na wanamuona Yesu Kristo mtenda miujiza. Nawe nikualike sana katika makongamano yetu haya. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB account 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.